Kuna interview ambayo aliifanya Dudu Baya siku hizi kadhaa, ambayo hiyo interview of course imeenda viral sana kinoma noma, ambapo alikuwa anazungumzia hali ya kiafya ya kwake Said Fella na vitu kama hizo, na akawa anasema kwamba Said Fella ni moja kati ya majambazi wa kwenye muziki bana, si ndivyo? Na ikafikia hatua akasema kwamba hata kama ikitokea mfano Mwenyezi Mungu amemchukua Said Fella mbele za haki, yeye kama Dudu Baya hatoweza kuhudhuria kwenye msiba wake kutokana na vitu ambavyo amevifanya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu amedhulumu watu wengi sana na kuwazima baadhi ya wasanii wengi sana ambao sasa hivi hawasikiki na vitu kama hizo. Sasa kuna kauli ambayo pia alizungumza ya kumhusu Mwijaku, kwa sababu kama tutakuwa tunakumbuka vizuri, Mwijaku alikuja akamjibu Dudu Baya akamwambia kwamba kwa kitu kauli ambazo anazizungumza Dudu Baya si nzuri, kwa hiyo anamuomba kwamba aache kuzungumza hizo kauli kwa sababu inabidi pia ampe respect nani Said Fella bana, si ndivyo? Mwijaku alizungumza kauli kama hiyo, na baadaye tukaona Dudu Baya akaja akamjibu akasema kwamba Mwijaku sio mtu wa kuweza mimi kunijibu kwa sababu Dudu Baya yupo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kitambo, kipindi hicho hata amini kwamba Mwijaku hajulikani yuko wapi, si ndivyo? Na akasema kwamba yeye mwenyewe kama Dudu Baya anaishi maisha mazuri sana na of course ana nyumba mbili, si ndivyo? Na maisha yake ni mazuri na anafanya biashara zake binafsi na anailea familia yake pamoja na mama yake mzazi. Kwa hivyo Mwijaku sio mtu wa kumsumbua na sio mtu sahihi wa kumjibu. Sasa kama tunavyomjua DC bana, hanaga dogo. DC naye amekuja kumjibu Dudu Baya bana, akamwambia kwenye hiyo engo ambayo ulikuwa unazungumza kwamba una nyumba mbili sijui nzuri za kifahari na vitu kama hizo, akamwambia mimi naishi kwenye gorofa langu hili, kwa sababu Dudu Baya pia alizungumza akamwambia kwamba Mwijaku anakaa kwenye gorofa ambalo ni la mke wake alafu amefukuzwa na vitu kama hizo nini. So akaja akamwambia kwamba mimi nakaa kwenye gorofa langu binafsi na jinsi ninavyokaa, akamwonyesha kwamba hii ndio chumba ambacho wanakaa walinzi wangu pamoja na ndugu zangu, amini kwamba wale watu ambao wanahusika na kumsafishia magari bana pale nyumbani kwake. Akawa anajaribu kumuonyesha kwamba anamwambia hebu angalia, hiki ni chumba na haya ndio mazingira ambao wanakaa vijana wangu ambao wananisafishia magari yangu kila siku ninapokuwa natoka, na hii ndio nyumba yangu. Kwa hivyo design kwamba alikuwa anamjibu Dudu Baya kwa ile kauli ambayo alikuwa anaizungumza kwamba anamiliki nyumba mbili za kifahari. Kwa hivyo naye akaja akamjibu akamwambia kwenye issue ya nyumba, ndugu yangu, bado sana, hebu angalia mazingira ambayo mimi nayaishi, na akamwambia na kujibu hivi si kwa ubaya. Sasa nitakuwekea video hapa ya kwake Amini Mwijaku uweze kumsikiliza, alafu uniambie mtazamo wako ni upi juu ya hii issue ambayo nimekokea. Hii ni Kasako Media na mimi 24/7 Sharks. Ciao.
Konki Master sio kwa ubaya. Wewe unataka kushindana mimi eti nina nyumba mbili. Wewe una nyumba wewe? Mimi hapa ndo nimetoka kwenye nyumba, nimetoka ndani. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Nataka kuonyeshe kitu. Wewe unasema una nyumba mbili. Hii ni 7 quarter. Onyesha. Hii ni 7 quarter. Hapa wanalala wafanyakazi wangu wanaosha magari. Sawa, wafanyakazi wangu wanaosha magari, wanalala hapa. Njoo one TV wanayoitumia wafanyakazi wangu. Alafu niambie Konki wewe. Hata baa unapokaa hawana TV hapa. TV nchi mia hapa. Hebu lete ngoje. Wao hapa vijana wangu hao hapa. Hawa ni vijana wangu. Umeona? Wana TV nchi mia. Wamepumzika hapa. Wana TV nchi mia. Hii hapa. Hapo huyu anaitwa Kichuya, huyu anaitwa Kashinde. Kazi yao kuosha magari, wanaishi hapa. Wewe unakaa baa, hata baa unakaa ina TV nchi mia.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.